Unapotembea kwenye maisha hapa, ukawa unasonga mbele, wewe hatima yako imejikita huko mbeleni, alafu ukiwa unazidi kusonga mbele, unajikuta unazidi kurejesha hisia zako nyuma, kubeba kile kitu kilichopita, kukumbuka yale mambo yaliyopita. Ina maana hauelekei mbele, unazidi kurudi nyuma, na hicho huwa ni chanzo cha distraction kwenye maisha, ni chanzo cha kupata maumivu ya kiakili, ni chanzo cha kuleta maumivu ya moyo, kwa sababu kitu kilichopita kimeshapita. Hata upambane vipi, kukipaka sura, kukipaka rangi, kufanyaje, utazidi kuteseka mwenyewe. Lakini pia lazima tuelewe kwamba mapenzi siku zote yanajengwa sehemu yoyote, muda wowote. Lakini pia mapenzi ambayo ni ya kweli ni yale ambayo hautogharamia pesa, hautogharamia nguvu, hautogharamia muda, tofauti na mwenzako jinsi anavyofanya. Kwamba investment yoyote ya mapenzi yoyote ambayo unahitaji kwenye maisha lazima ifikie ile level ya kusema mimi naweka shilingi 5 na mwenzangu anaweka shilingi 5, naweka shilingi 10 na mwenzangu anaweka 10. Asipoweka siweki, akiweka naweka, nikiweka aweke, asipoweka siweki tena. Lakini pia tunaoa, tunaolewa kwa kitu ambacho kiko tayari. Lakini pia mapenzi ni kama shamba. Shamba lolote usipoliandaa, shamba lolote ukikuta lina magugu, halina mbolea, hata ulete mbegu bora vipi, haitostawi. Kwa mtu yeyote kwenye mahusiano, ukishaona amefikia amekuwa shamba lisilo na rutuba, usipambane kila siku kubadilisha nini. Wewe pambana kutafuta kitu ambacho ni bora, kwa sababu wewe hauji kurekebisha madhaifu ya mtu, unakuja kuyakamilisha madhaifu ya mtu. Kama ana madhaifu, kubali aidha kumwacha, utafute mtu mwenye madhaifu ambaye hana madhaifu, au uendane na yale madhaifu, ukubali aidha kuumia au kuendana naye uyavumilie. Hicho ni kitu cha pili. Lakini cha tatu, lazima tuelewe kwamba mwanaume huwezi ukambadilisha au mwanamke huwezi ukambadilisha. Unayetakiwa wewe ni kubadilika na kuangalia wewe unataka nini kwenye maisha, upate nini kwenye maisha, ili utimize ndoto gani kwenye maisha. Lakini sifa pekee namba moja ya mtu ambaye utaingia naye kwenye mahusiano asikuumize, asikutese, asikulize ni yule mwenye hofu na Mungu. Kuchiti kwa mtu ambaye asiye na hofu na Mungu ni kawaida. Kutoka kwenye mahusiano nje ya mahusiano mtu asiye hofu na Mungu ni kawaida. Kukutesa, kukupiga, kukunyanyasa, kukuendesha kama gari bovu mtu asiye na hofu na Mungu ni kawaida. Kukunyanyasa, kukufanyia vitendo vya kikatili kwa mtu asiye na hofu na Mungu ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo sifa pekee namba moja ya kumpata mtu ambaye atakupenda, atakujali, atakuthamini, ataheshimu. Ina maana mapenzi kama ilivyo kwamba ya ndoa, mwanamke amtii mwanaume, lakini mwanaume ampende mwanamke. Basi ili umpate mwanaume atakayekupenda au umpate mwanamke atakayekutii, awe na hofu na Mungu na ajue maandiko. Tofauti na hapo, lazima tu utateseka hapa duniani. Yako